Karibu mtazamaji wa TSAVO Media. Leo hii tunaongea kuhusu masuala ya kupanda kwa gharama ya maisha. Tumepatana na wananchi, watatueleza ni kwa nini ama wanahisi vipi kupanda kwa gharama ya maisha. Tutaanza na jina lako.
Kwa majina naitwa Benjamin Kioko, mkaaji wa mji wa Voi. Na kwa wakati huu kulingana na swali ambalo tumeulizwa, ukweli ni kwamba maisha yale tunayoyapitia saa hii si maisha mazuri. Hatukudhania kama wana Kenya wakati na muda kama huu utakuja kutufikia. Ni kwa sababu si tulikuwa tunafikiria, tunasikia nchi zingine kama Mozambique, unasikia Zimbabwe kuna njaa na kuna uhaba wa fedha. Tukaona kama Kenya haitawahi fika, lakini kwa saa hii tuna experience na tungeliomba tu kama wananchi wa Kenya, kwa sababu ni kitu hatuja experience, tuulize tu rais wetu Uhuru Kenyatta, mahali anatusikia na nina hakika anatuona, atusaidie, aelewe mapito yale tunapitia kama wananchi, shida ambayo tunakabiliana nayo. Chakula ni shida. Unga tulikuwa tunanunua 120, saa hii ni 200, inaenda na pesa juu. Sasa ukiangalia hizo, na tuna watoto wako shule, haya pesa ndizo hizo haziko. Wangelikuwa wanapiga hizo siasa na wanatupatia pesa mashinani, hatungelikuwa na shida, lakini fedha wamebana, chakula ndicho hicho kinaenda juu na hakipatikani. Si ni mahasla bwana. Sasa tukikaa hivi utuambie sasa tupatane na wewe tuje tukupigie kura, mazee, naona kama hapo sitatoboa. Kama ni hasla nikae na hasla wangu na nipigie Ruto tu mhasla mwenzangu. Ni kwa sababu sasa sisi tunaona hatuna njia ya kuendelea mbele. So naona tafadhali rais, mahali uko, kama unatusikia, tafadhali angalia maslahi ya mwananchi wa chini. Wacha kutembea tu na hausikii kila malalamishi ya Wakenya. Ni hayo tu na kama kuna swali lingine.
Na je, unafikiria ni nini kimechangia haswa kwa upandaji wa gharama?
Ni mambo na handshake na rais kujiondoa katika swala hili la kuongoza Wakenya. Yeye ako mbioni, anafanya siasa zake kule na anafuatana na wale ambao wanatafuta viti. Sasa sisi tutakuwa wanani kama Wakenya? Sisi ni Wakenya wanani? Unaona? So kama angelikuwa yeye anakaa ofisini na anafikiria mambo ya Wakenya, aondoe mambo ya handshake. Handshake bwana, tumekuwa nayo miaka iliyopita. Yeye ni rais na amekuwa rais wetu kuanzia 2013 na tumeona faida yake. Lakini hii miaka 5 ambayo anaenda kumalizia, oi jamani, angalikuwa bwana anatujali, anatuangalia, hapo tungempigia makofi. Lakini kwa saa hii
Na swali lingine, unaona ni serikali gani yenye italeta mabadiliko mazuri?
Hey, ya hustler, kwa sababu huyu mwanaume anaangalia masuala ya mtu wa chini, mtu wa bodaboda, mtu ambaye anauza ndizi pale sokoni, mtu mwingine ako pale stage anainua mikono akiuza peremende. Huyu mtu hustler akimpatia nguvu ama support, kwa sababu ni yeye alianzia hapo, amesukuma kuku akiuza na baiskeli, ametandaza kuku chini pale Maili Tisa. Ni mtu tunamuelewa huyu, naona at least akichukua uongozi tutainuka kiasi. Asante.
Nashukuru. Acha tupate maoni ya mkazi mwingine. Taanza kwa jina lako.
Kwa majina yangu ni Isaac Dennis, mkazi wa mji wa Voi. Mimi hufanya kazi huku biashara ndogo ndogo. So mimi kwa maoni yangu venye nilikuwa naona, kura yangu ni afadhali iende kwa upande wa UDA, huyu jamaa hustler mwenye anajali mwananchi wa upande wa chini. Kama mimi hivyo, niko huko chini, mimi nafanya boda hapa. Saa nikiangalia hali venye imeenda, ni afadhali nipe tu hustler kidogo, anakaa anajali mwananchi.
Kulingana na wewe, ni nini kimefanya gharama maisha ikapanda?
Gharama ya maisha imeenda juu tangu huyu mzee wa kitendawili ameingia bana, na hizi mambo za handshake.
Yeah.
Tangu aingilie hapo, mambo yameanza kubadilika, gharama ya maisha imeenda juu. Unga tulikuwa tunatoka kwa 100, sasa hivi tumeshoot double, imeenda 200.
Na
hali ya maisha, yani hata mafuta, tangu mimi nimezaliwa tumeishi tukipeleka magari huku, mafuta imeanza kukosekana. Hiyo yote ni story ya handshake.
So kulingana na wewe, ni serikali gani yenye inaweza leta mabadiliko mazuri?
Kulingana na mimi, hii serikali ya Ruto kidogo naona italeta mabadiliko. Huyo kidogo anatupea mahopes sisi wenye tuko huko chini. Anatupea mahopes sana.
Na mbona unadhani serikali yake ndo italeta mabadiliko mazuri? Amefanya nini so far?
Wakati Ruto akiwa na Uhuru walitutengeneza barabara ya kwenda Taveta, walikuwa na hii ya kwenda Wundanyi. Hiyo yote ni ile miradi wenye walitutengenezea, so kidogo anatupea hopes na hiyo. Hakuwa wakati huo hakuwa president, lakini alipokuwa vice president tuliona venye kidogo alijikakamua kadri ya uwezo wake.
Nashukuru kwa maoni yako.
Asante.
Kama ulivyosikia ni maoni ya wakazi wa hapa mji wa Voi, wanasema kuwa gharama ya maisha imepanda tangu Raila alipoungana na Uhuru, na maoni yao ni kuwa serikali ya Ruto ndio italeta mabadiliko mazuri. Nikiripotia Tsavo Media, mimi ni Grace Mwakisha.